Albert, karibu.
Asante Baba Askofu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ifuatayo ni taarifa fupi ya jengo letu. Jengo hili lilibuniwa mwaka 2017 na kampuni ya Kitanzania iitwayo K&M Archiplan Tanzania Limited. Ni kampuni ya kizawa, lakini ilishirikiana na kampuni zingine tatu ili kuhakikisha jengo hili linakamilika. Kampuni ya S&F Limited ambao wao ni wataalamu wa uimara wa jengo, kampuni ya Cost Data ambao wao ni wataalamu wa gharama za majengo, na kampuni ya MES Limited ambao wao ni wataalamu wa mifumo ya majengo. Muonekano wa jengo. Jengo hili tulilibuni kwa kulilinganisha au kulifananisha na safina kutokana na historia ya kipekee iliyofanywa na chombo cha safina wakati wa gharika. Jengo letu ni la ghorofa mbili na basement moja. Kazi ya kipekee inayoenda kufanywa na jengo hili ni kuhakikisha kinakuwa kitega uchumi kitakachoiwezesha dayosisi kuendelea kupata uwezo wa kuhudumia wahitaji mbalimbali ambalo ndio lilikuwa lengo kuu, lakini pia kuwezesha Watanzania watakaobahatika kupata fursa ya kufanya biashara zao katika jengo hili. Mbali na hayo, jengo hili litatumika kulipamba jiji letu la Dodoma, lakini pia kuweka historia ya kipekee duniani, maana hata wenzetu kutoka baadhi ya mataifa wamemwomba Baba Askofu waje kujifunza uwekezaji kupitia maaskofu wao. Sisi wabunifu litatusaidia kututangaza zaidi kibiashara na kuonyesha kwamba sisi Watanzania tunaweza kufanya mambo mazuri na tupewe fursa zaidi ili kuitumikia nchi yetu kupitia sekta ya ujenzi. Jengo hili lina ukubwa wa mita za mraba 3123 bila eneo la chini la basement ambayo ni maegesho ya magari yapatayo 34. Pia kuna eneo la juu la maegesho ya magari ambayo ni 15. Haya ni maeneo ya ndani ya jengo, lakini pia kuna maeneo mengi zaidi kwa ajili ya maegesho ya magari nje ya jengo. Jengo hili limegawanyika sehemu kuu tatu ambazo ni maeneo ya upangishaji, maeneo ya maegesho ya magari, ukumbi wa mikutano wa kisasa ambao unaweza kuchukua watu 300. Jengo hili lina mifumo ya kisasa ya ulinzi, CCTV kamera, upozaji hewa, air condition, mifumo ya kuzima moto, mifumo inayowezesha watu wenye changamoto mbalimbali kufika eneo lolote la jengo, maana yake lifti pamoja na ramp. Lakini tuna mifumo ya kuzuia sauti kwenye kumbi ili kusiwe na mwingiliano wa sauti zinazotoka kwenye ukumbi na kusumbua watu wengine. Tuna standby generator kwa ajili ya backup system umeme utakapokuwa umekatika. Gharama za jengo ni bilioni 8.4. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza na kukushukuru kwa jinsi unavyowezesha sekta binafsi kufanya kazi kwa ukaribu na serikali na kuhakikisha migogoro ya mikataba ya ujenzi inaondoshwa ili kuwapa fursa zaidi wazawa kuitumikia nchi yao. Kwa kutumia michoro, lile bango la kwanza linaonyesha kampuni ambayo ndio ile pale ni K&M Archiplan, lakini na kampuni zingine ambazo ziko hapo. Kwa sasa hivi kwenye mchoro wa chini tuko eneo hili hapa la mbele ambapo ndio tunapotoa risala hii. Baada ya hapo tutaingia ndani ya jengo na kuendelea na ratiba zingine. Hizi ni ramani mbalimbali za jengo, hii ikiwa ni ground na hii ikiwa ni first floor na second floor. Hili ni eneo la basement ambapo tunaegesha magari yapatayo 34 chini ya jengo. Huu mchoro unaonyesha jengo letu ukilikata kama mkate, huku ni basement, ground floor, hili ni eneo la ukumbi ambalo headroom yake ni kubwa, lakini maeneo mengine ni haya. Picha mbalimbali hizi zinaonyesha jengo letu lilivyobuniwa, lakini pia hata lilivyokamilika linaonekana sawa sawa na picha hizi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa kusikiliza taarifa yetu.
Makofi mengi tafadhali. Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kulifungua jengo hili rasmi kabisa, na niombe usogee pale kwenye mtu mwenye mkasi, sogea pale tafadhali. Sogea pale kwenye jiwe kule. Naomba maaskofu tu ndio waje, wengine wote naomba tubaki hapo nyuma ili muonekano uwe mzuri.
Maaskofu kushoto na kulia, tafadhali. Naomba nisizibwe kidogo hapa niweze kuona kinachotokea. Sasa baada ya
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 1, 2, 3. Samahani kidogo. Kanisa la Anglikani Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika. Jengo hili la kitega uchumi limefunguliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 15 Agosti 2023. Makofi mengi na tumshukuru Mungu. Sasa.